Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twasikia sana katika ilmu ya nahwu kuna ibara au sentensi ambayo kwamba watu huisoma maarufu wakisema akaltu samakata hatta hapa sasa tunakuja hapa hatta ra hapa wasikia sana huu msemo hatta rasiha au rasaha au rasuha. Nafikiri ushawahi kusikia mtu akisoma huu msemo, akaltu samakata, nimekula samaki, hatta rasuha au rasiha au rasaha. Njia zote waweza ukasoma, waweza ukasema akaltu samakata hatta rasaha na akaltu samakata hatta rasiha wa akaltu samakata hatta rasuha. Je, maana yabadilika? Tupudike vizuri, njoo. Akaltu samakata ni fi'lun wa fa'il, mimi nimekula. Akaltu tendo fa'il, asamakata ni maf'ul. Utakaposema hatta rasaha, sinu kaitia fataha, itakuwa mpaka kichwa pia umekila. Hata itakuwa ni atfi, harfu atfi. Rasaha ni matufun ala samakata walmatufu ala almansubi mansubun. Kwa hivyo nimekula samaki hata rasaha, mpaka kichwa chake pia nimekila. Rasa ni mudhaf wal hau mudhafun ilayhi. Kwa ufupi fupi, rabu ya kifupi. Kwa hivyo hata hapa itakuwa ni harfu atfi. Kwa hivyo uweza ukasema akaltu samakata hata rasaha, nimekula samaki mpaka kichwa pia nimekila. Wakati utakaposema akaltu samakata hatta rasuha, ukatia dhamma, itakuwa irabu ni vivi: akaltu fi'lun wa fa'il, asamakata ni maf'ulun, hatta rasuha, hatta ni ibtidaiya, hatta hapa itakuwa ni ibtidaiya, tamam. Kisha rasuha itakuwa ni mubtada, khabari yake imeondoshwa, maana yake akaltu samakata, nimekula samaki, hatta rasuha maakulun, mpaka kichwa chake pia ni chenye kuliwa, maana yake pia umekula na kichwa pia. Kwa hivyo rasu itakuwa ni mubtada, khabari yake imeondoshwa, takdiri yake hatta rasuha maakulun. Kwa hivyo akaltu samakata hatta rasuha, kichwa pia umekila. Hatta rasaha, hatta ni atf, rasa ni matufu ala samakata, hatta rasuha, hatta ni ibtidaiya, rasuha ni mubtada, khabari yake imeondoshwa, hatta rasuha khabari ni maakulun. Wakati utakaposema akaltu samakata hatta rasiha, ukasema kwa kasiri, ina maana akaltu samakata, nimekula samaki, fi'lun wa fa'il maf'ulu, hatta hapa ni harfu jar, harfu jar bimaana ila, mpaka kwenye kichwa, maana yake kichwa hukula. Huu si samaki huu, huu si samaki, tuseme mfano huu si samaki, hichi si kichwa hichi. Akaltu samakata, nimekula samaki, hatta rasaha, ina maana kichwa pia umekila. Ile ya kwanza ambayo kwamba hata atf. Akaltu samakata hatta rasuha, hatta ibtidai rasuha mubtada makulun, mpaka kichwa chake pia nimekila, umekula. Lakini utakaposema akaltu samakata hatta rasiha, ukatia sini kasiri hatta kwa maana ya harfu jar, maana yake ni ila, yani nimekula samaki mpaka hapa kwenye kichwa, lakini kichwa sikula. Kwa hivyo zile mbili, samaki umemla wote, hii hata rasiha, kichwa cha samaki hukula. Wallahu wa rasuluhu a'lam.